Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Kutii ndio dai kuu la kwanza la Mungu kwa mwanadamu baada ya kumuumba. Kutii. Unaposoma katika Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 15, Biblia inasema baada ya Mungu kumuumba mwanadamu alimpa baadhi ya maagizo mengi: kuzaa, kuongezeka, kumiliki nchi, kuilinda, lakini akamwambia mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usile, na siku utakayokula utakufa. Katika katazo hili la kumzuia Adamu asile lile tunda, kulikuwa na fumbo ndani ya yale maagizo ya Mungu. Fumbo lenyewe lilikuwa ni hili: Adamu alikuwa anawekwa chini ya mamlaka ya Mungu ili ajifunze kutii. Pamoja kwamba Mungu aliumba vitu vingine vyote akaviweka chini ya mamlaka yake avitawale na kumiliki, lakini pia Mungu alitaka Adamu ajifunze kutii akiwa chini ya mamlaka ya Mungu. Kwa hilo ndio agizo kubwa katika maisha ya mwanadamu wewe. Sio kujitwika msalaba, sio kujikana, sio kutoa sadaka. Kwa hiyo kutii peke yake huwa kunachagua Mungu kama kitovu chake, na kutii kwa moyo. Kwa hiyo leo Wakristo wengi hata mungeagizwa namna gani hamwezi kutii. Labda utajifunza kutii mbinguni. Kwa hiyo wakumbushe kujifunza kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kazi njema. Mungu ndiye chanzo cha mamlaka yote katika ulimwengu huu, na kwa sababu mamlaka na tawala zote zimewekwa na Mungu, hivyo mamlaka zote huwa zimeamriwa na yeye na huwa zinamwakilisha Mungu mwenyewe. Mamlaka zote zimewekwa na Mungu na huwa zinamwakilisha Mungu mwenyewe. Kwa ujumla, Mungu ndiye alikuwa anatawala ulimwengu huu yeye mwenyewe. Yaani serikali ya Mungu ilikuwa timilifu, na kusema timilifu manake Mungu alikuwa mtawala yeye mwenyewe juu ya mambo ya mwanadamu tangu Adamu mpaka wakati ule wa gharika. Ndio maana wakati Adamu ameasi, Mungu hakutuma mtu yeyote kwenda kumwakilisha kutoa adhabu kwa Adamu, alienda mwenyewe. Sasa yeye ndiye alikuwa mtawala juu ya mambo yote yanayohusu mwanadamu. Na hata Kaini alipoua mdogo wake Habili, Mungu hakumwambia Adamu na Hawa, mwadhibuni huyu mtoto wenu. Yeye mwenyewe alikuja akamwadhibu Kaini kwa ukaidi wake. Yeye mwenyewe. Sasa yeye ndiye alikuwa anatawala. Wakati ule Adamu walipoumbwa na Hawa, walipoambiwa watawale, walipewa mamlaka ya kutawala viumbe walio hai, sio kutawala juu ya mambo ya mwanadamu. Lakini tunaona pia wakati wa Nuhu, wakati dunia wanadamu wamejaza dunia kwa dhuluma, aliyekuja kumwambia Nuhu kwamba tengeneza safina, nataka kuangamiza ulimwengu huu, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatawala mambo ya mwanadamu yeye mwenyewe. Lakini baada ya gharika, wakati Nuhu ametoa sadaka au dhabihu nzuri ambayo harufu yake iliridhisha mbele za Mungu, Mungu alipofanya agano naye ndipo akaanzisha serikali ya watu chini ya watu na Mungu akiwa bado ni mtawala. Lakini baada ya gharika, wakati Nuhu ametoa sadaka au dhabihu nzuri ambayo harufu yake iliridhisha mbele za Mungu, Mungu alipofanya agano naye ndipo akaanzisha serikali ya watu chini ya watu na Mungu akiwa bado ni mtawala. Mungu huu ambao tunao zimeshikiliwa na mamlaka ya Mungu, na ndiyo maana mpaka dakika hii, pamoja kwamba duniani kumekuwepo na watawala wabovu, Lakini hajatokea mtawala yoyote akasimama kwa wazi na akasifu mtu mwovu, akasema jambazi ni mtu mzuri au mzinzi ni mtu mzuri. Hawezi akazungumza hivyo leo mpaka leo, kwa sababu sheria zote zilizo nzuri duniani zimeshikiliwa na mamlaka ya Mungu mpaka wakati ule ambapo sasa kanisa litakapoondoka, mtawala yule mwovu mpinga Kristo atakapokuja, ndipo sheria zile nzuri zitageuzwa na zile sheria mbaya zitainuliwa, na mtu mbaya atasifiwa na kutukuzwa, na mtu mzuri ataadhibiwa. Lakini bado Biblia inatueleza ile siri ya uasi. Hebu Wathesalonike wa pili, sura ni sura ya pili mstari wa 7. Maana ile siri ya uasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, yani mpinga Kristo, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi yake na kwa kumwangamiza kwa ufunuo kwapo kwake. Ile siri ya uasi inatenda kazi hata sasa ndani ya maisha ya watu walioamini. Ni siri. Yaani unaweza ukaielewa kwa Mungu kukupa rehema za kukufunulia. Na saa zingine unatenda mambo mengi unadhani ni wewe, wakati anayetenda kazi ndani yako ni shetani mwenyewe. Siri ya uasi inatenda kazi ndani ya watu ambao wanajiita ni watu wa Mungu. Kwa hiyo ile siri imo tu ndani, wewe uelewi. Shetani anakuendesha, ndiye anakuambia usiende. Mchungaji ni nani? Anakuambia eti nini? Una mambo ya maana ya kufanya. Kwa hapo nimeamua mwenyewe. Siri ya uasi inatenda kazi hata sasa, lakini yuko anayeizuia. Anayeizuia ni nani? Kanisa. Kanisa likiondoka tu, yule mpinga Kristo atafunuliwa, yaani atatokea wazi, mtawala, mtaalamu wa uchumi. Sasa hivi unapoona hali ya uchumi hii inaendelea kudorora katika dunia, itafika mahala uchumi wa dunia wote utakuwa na hali mbaya. Hata haya mataifa makubwa unayoyaona Marekani yataporomoka, yataanguka chini, na dunia itayumba, itakosa msaada. Ndipo mtaalamu, mtu aliyesoma, msomi, atatokea, tuambie nina jibu. Ataleta jibu la uchumi wa dunia, ataufufua wote. Alafu haya mambo ya dini yanaleta fujo na migawanyiko ya dini mbalimbali unayoona, si dini aina fulani, nyingine si aina gani, wanakosoana. Haya yote ataleta jibu, sema dini hizi zote hazina mambo yoyote, hazina maana, futa zote, leta dini ambaye moja tu dunia nzima. Alafu serikali hizi zote ambazo wasijui wengine wanapigana, sijui M23, sijui Wahutu, sijui watu gani, futa haya majeshi yote, serikali itawekwa moja dunia nzima, na watu wote watakaa kimya na kukubali kwamba mtaalamu amefika. Kwa hiyo hizi siku zimekaribia sana, kwa sababu dunia sasa hivi inasukwa sukwa na ulimwengu umekata tamaa, hakuna majibu sahihi, hakuna jibu. Nani anaweza kuleta amani duniani? Haionekani. Kila mtu amebeba masilaha yake makali na tishio kwa mwenzake. Kila mtu anaonyesha ubabe. Hali ni mbaya. Kila mtu sasa anaweza kufanya anachotaka, na ulimwengu unateseka sasa. Dakika chache, labda hata kabla sijamaliza kuhubiri, kanisa linaweza kuondoka. Sijui utakuwa wapi. Unazo nguvu za kwenda hewani bila ndege? Maana Yesu hatakuja hapa chini, atakuwa juu huko, utabidi uvutwe. Unayo nguvu ya kutoka hapa kweli kwenda juu, au unafikiri kuna ndege za kubeba kupeleka mawinguni? Kwa hiyo popote palipokuwa na watu, yani wanapokutana watu, yani mahala popote watu wanapokutana na mamlaka, huwa wanakutana na Mungu mwenyewe. Unajua, inawezekana watu kumjua Mungu kupitia uwepo wake, lakini pia hata hivyo wanaweza pia kumjua Mungu kupitia mamlaka yake. Mfano mzuri kabisa, unajua unaweza kumjua Mungu kupitia mamlaka yake. So unaweza kumuona Mungu kupitia uwepo wake. Na wakati unaweza kuhisi uwepo wa Mungu. Lakini pia unaweza kumjua Mungu kupitia mamlaka yake. Mfano, yule akida wa Kirumi Alikuwa na mtumishi wake anaumwa sana na alikuwa anampenda sana. Kwa hiyo aliposikia Yesu yupo hapo, maana alikuwa ameshasikia habari za Yesu na uweza wa Yesu na matendo makuu ya Yesu, akawaambia wazee waende kumsihi aje amponye mtumwa wake. Kwa nini? Na hisi pia alikuwa amesikia kile kisa ambacho yule mama Mkananayo alienda kwa Yesu ili mtoe pepo kwa binti yake. Yesu akakataa, akasema siwezi kutoa chakula cha watoto nikawapa mbwa. Sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Kwa hiyo akasema basi kama sisi ni mbwa, basi mbwa pia anaweza kula makombo. Naomba nile makombo, pate makombo. Akamwambia watoto wakishiba makombo yakibaki nitakupa. Kwa hiyo alijua pengine Yesu hawezi kubali kuja kwa yeye kwa sababu alikuwa mtu wa mataifa na ni Mrumi na ndio alikuwa anatawala Israeli wakati ule. Kwa hiyo akawaendea wazee akawasihi sana, akawaambia naomba mumweleze Bwana Yesu, angalia mtumwa wangu anakufa, aje amponye. Wale watu wakamwendea Yesu, wazee wakamwambia anastahili atendewe. Yesu akauliza kwa nini? Wakasema kwanza analipenda taifa letu. Pamoja kwamba alikuwa ni askari wa Kirumi, hakuwa anawatesa Wayahudi, alikuwa anawapenda, akiona wanaonewa anawatetea. Lakini la pili, ametujengea sinagogi, tunaabudu kwa sababu yake. Yesu akasema kweli huyu anastahili. Unajua, mara nyingi Wakristo wengi leo hatuna kitu ambacho tumefanya kinachofaa tutendewe mambo ambayo tunataka. Hakuna kumbukumbu yoyote. Mungu aliona sadaka za Kornelio akasema zimekuwa na ukumbusho mbele zangu. Aliona maombi ya Kornelio akaona imekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Wewe una kitu gani ambacho umefanya mbele za Mungu? Alimuona Ayubu, Ayubu akiishi mwenye haki, akaona ukumbusho wake, akasema huyo ni mtu mwaminifu kwangu. Wewe katika historia ya maisha yako ya kiroho ni kitu gani ambacho umeweka ukumbusho mbele za Mungu? Kwa hiyo Yesu akaenda kumponya. Alipokuwa amefika karibu na ule mji, yule askari alipomuona, alikuwa anatambua mamlaka ya Yesu, kwamba mamlaka yote yalikuwa katika mikono ya Yesu. Kwa hiyo akatuma watu akawaambia, mwambie mheshimiwa, ambaye siku za leo mnaita boss, mwambie mheshimiwa asijisumbue kuja mpaka hapa. Mimi ni mtu niliye chini ya mamlaka. Huwa nikiambiwa fanya hivi, huwa nafanya, hakuna swali. Lakini pia na mimi nina askari walio chini yangu, nikimwambia fanya hivi, huwa nafanya. Sijaona nimesema jambo lisifanyike. Wewe ukiambiwa kanisani fanya hivi, unafanya mangapi? Unafanya mangapi? Akisema sema neno tu, mtumishi wangu atapona. Yesu aliposikia akasema, kwanza akashangaa. Unajua mimi mara nyingi huwa naweza kujiuliza mambo mengine hata eti Mungu akashangaa. Akashangaa. Maana ni jambo ambalo si la kawaida. Kwanza anashangaa, huyu si mshirika wangu, lakini haya mambo ya siri haya ya mbinguni ameyajuaje? Akasema sijaona mwenye imani kubwa namna hii. Hata kwa nyinyi wakina Petro hakuna mtu mwenye imani kama hii. Unajua mtu mwenye imani ni yule mtu anayeambiwa fanya hivi, anafanya mara moja bila swali. Na ndio maana hata neno la Mungu linakuagiza kwa kupigwa kwa Yesu umepona, na hata leo hujalikubali. Maana hujui mamlaka ya Mungu anavyotenda kazi. Hujui. Yesu akasema na iwe hivyo kama ulivyoamini. Yule mtumwa wake akapona saa ile. Kwa hiyo unaona huyu alitambua Mungu kupitia mamlaka yake. Alikuwa anajua. Sio mpaka uwepo tu wa Mungu. Unajua Adamu alipokuwa katika ile bustani ya Edeni, alikuwa anamkumbuka Mungu kwa uwepo wake. Ndio maana alipomtembelea, alikuwa akitembea anasikia uwepo wa Mungu. Unatembea kwenye ile bustani ya Edeni. Hata wakati amekuja alisikia uwepo wake, wakati ametenda dhambi akakimbia. Kwa nini? Alisikia uwepo wake. Lakini wakati Mungu alipokuwa hayupo, walikuwa wanamkumbuka Mungu kwa amri alizowapa: usile lile tunda nililokuagiza, uzae uongezeke, imiliki dunia. Hayo Zile amri alizokuwa amempa wakati Bwana hayupo. Wewe unamkumbuka Mungu kwa kitu gani? Unamkumbuka Mungu kwa kipi? Kama hayupo unamkumbuka kwa lipi? Sasa ile tumetoka kanisani unamkumbukaga Mungu kwa kipi? Sasa unaweza kuona kanisa la leo, mimi nalifananishaga na soko. Hata soko lenyewe la Tarime ikifika saa 12 wanafunga, wanaweka na mlinzi. Kwa hiyo kwenye bustani ya Edeni, Adamu na Hawa walimjua Mungu kupitia uwepo wake, na wakati hayupo walimkumbuka Mungu kupitia amri zake alizowapa. Lakini siku za leo sio mara nyingi kukutana Mungu moja kwa moja kwenye ulimwengu huu. Sasa Mungu leo akija, watu wengi watakufa. Kuna wakati Musa alitamani kumuona Mungu. Na mimi huwa ninasema kama mbingu ipo, kwanza hakuna mtu atakayezuia watu wasiingie mbinguni. Kwanza unajua huwa mara nyingi si mnaona mnapopita watu wanachoma machuma pale na moto mkali sana. Sasa hebu nenda usogee, kama unaweza, wakati anachoma unaweza kuangalia macho yako pale. Huo ni moto tu wa mwanadamu. Sasa Mungu ni moto ulao. Unajua hata wakati wa kukaa kule mbinguni kwenye viti hakuna malaika atakayepanga watu. Watu watajipanga, ukipona ukaingia kwa bahati. Yaani wanasema kuna wengine watapona kwa bahati tu kuingia. Kwa hiyo kuna watu ambao watapona tu. Yaani kama ni ingekuwa kama ni mnyama, yaani atachomoka lakini mkia utakuwa umekata. Cha, ataingia bila mkia. Sasa ukiingia kule hakuna malaika atakayesema weka hapa kama hapa kanisani hapa. Wewe mwenyewe utakuwa unajaribu kumwangalia Yesu hivi unaumia, unasogea nyuma. Unajaribu tena kumwangalia, unaona naumia macho. Unarudi nyuma. Mpaka mbali sana, kama Petro alivyokuwa mbali sana na Yesu, anamwona Yohana kifuani, anamwambia naomba uulizie ni nani anayesema, maanake siwezi kumfikia. Yuko mbali, naomba muulizie ni nani anataka kumsaliti. Yaani utajirekebisha wewe mwenyewe tu, utaenda mpaka mahali unapotakiwa ukae. Mbali sana utakuwa unauliza wengine, hivi Yesu anasemaje huko? Hapo umeponea chupu chupu kuingia, lakini mkia umekatwa. Adamu na Hawa walimjua Mungu kupitia uwepo wake. Wakati alipokuwa hayupo, walimkumbuka Mungu kupitia amri zake alizowapa. Lakini siku za leo si mara nyingi kukutana na Mungu moja kwa moja kwenye ulimwengu huu. Lakini hii huwa mara nyingi haiwahusu hasa wale watu wa rohoni, yani waliookoka. Wao huwa wanaweza kumuona Mungu wakiwa rohoni, wanaweza kumuona Mungu wakiwa rohoni. Lakini mahala ambapo leo Mungu anajidhihirisha mara nyingi ni kupitia amri zake. Mungu hujidhihirisha leo kupitia amri zake. Labda walio wajinga kama wale wakulima wajinga waliopangishwa shamba na bwana wao kwenye mfano ule wa Marko 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9, ndio ambao wanataka mpaka waone uwepo mwenye shamba mwenyewe ndipo wanapoweza kutii. Unajua mimi ninashangaa, mimi huwa ninashangaa. Hivi kanisa leo watu wanaamua kwenda mbinguni au wanaigiza? Mimi sielewi. Sielewi. Yaani ninashangaa. Hebu tuone katika Marko ile sura ya 12. Tuone hao wakulima wajinga au wapumbavu. Wao walikuwa wanatambua mwenye shamba tu, wanasikiliza maagizo ya mwenye shamba tu. Lakini ametumwa na mwenye shamba. Wakampa bakora za kutosha. Kama leo Wakristo wengi wanapa wachungaji wao na watumishi wa Mungu bakora za kutosha. Hawa wataamua, sisi tunatambua Roho Mtakatifu mpaka seme na sisi. Sawa, kama Roho Mtakatifu alikuwa mpaka seme na si Mungu akupe Roho Mtakatifu akuchunge. Kuna haja gani ya kuweka wachungaji? Roho Mtakatifu si unaye, si akuchunge?
Akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo akamtia jeraha za kichwa, wakamfanyia jeuri.
Haya, sawa sawa. Sijui umefanyia jeuri ngapi watumishi wa Mungu, sielewi sana. Endelea.
Akamtuma mwingine, huyo wakamuua, na wengine wengi, hawa wakawapiga na hawa wakawaua.
Na tunaweza kuona hapa jeuri ilikuwa inaendelea kuongezeka sana. Mambo ambayo leo unayakuta sana kwenye makanisa mengi.
Ambayo yanaitwa makanisa ya kiroho. Vurugu ni nyingi na wahanga wakubwa ni wachungaji na familia zao. Sasa zingine hatutambui hata kwa nini wapo, na hata saa zingine tunadhani wamekuja kuchukua hela zetu. Yaani sasa tunapokuwa watu unatuona tumesimama hapo, unawaza tu hao wanatafuta hela zetu, sawa, kazi yao wanataka ujinenepeshe kwa sadaka zetu, hatutatoa. Watu wanasema bana, Mungu anafanya. Karama za Mungu hazina majuto. Yeye amekupa utumie, hata kunyang'anya. Kwani ana shida gani? Alishakupa, yeye ni mwaminifu. Siku ya mwisho atakuhukumu uliitumiaje. Sasa Mungu alipotoa mamlaka akampa Yesu, hawezi kunyang'anya Yesu. Na Yesu akatoa yale mamlaka akawapa watu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naweza mimi kufananisha mamlaka ya Mungu sasa na waya mkubwa sana wa umeme ambao unatoka moja kwa moja kwa Mungu unakuja kwa Yesu, na kutoka kwa Yesu unagawanyika kwenye nyaya ndogo ndogo nyingi ambazo hazihesabiki. Yesu ametoa mamlaka kwa watu sehemu mbalimbali, na hizi mamlaka tunakutana nayo. Kwa mfano, unaweza kukuta waya mdogo mmoja unawakilisha mume na mke na watoto wao katika serikali ya nyumbani kwao, lakini waya mdogo mwingine unaenda katika shule ya Nyamisangura, unakuta mwalimu mkuu na wastafu wake na wanafunzi. Waya mwingine unatua pale gerezani, unakuta mkuu wa gereza na maaskari wake na wafungwa wote mahala pale. Mwingine unatua pale kwenye kituo cha polisi, unamkuta pale mkuu wa kituo pamoja na askari wake na wahalifu wote. Halmashauri ya wilaya unamkuta mkurugenzi pamoja na wafanyakazi wenzake na watu wateja waliokuja mahala pale. Unaenda mwingine pale kwa mkuu wa wilaya, unamkuta mkuu wa wilaya na katibu wa wilaya na viongozi mastafu wenzake pale na maofisi yote ya masijara pale. Pote ni serikali za Mungu zinamwakilisha yeye. Popote unapokwenda huwa unakutana na mamlaka ya Mungu. Nyingine inaanguka pale TRA kwa habari za kukusanya kodi na mapato. Zile zote ni serikali za Mungu na Mungu ameziweka, unatakiwa kuzitambua. Sasa leo tunakutana na mamlaka ya Mungu, tunakutana na Mungu kila mahala, tunakutana na mamlaka hizi. Yesu makofi. Kwa hiyo kuna wapumbavu wakulima, wapumbavu sema sisi hatutambui. Tunatambua mwenye shamba tu. Tunanena kwa mbivi, utakuja upate adhabu ya kukutosha mpaka utaumia. Kwa hiyo ndio maana tukija katika Warumi 13. Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
Kila mtu, nani hapa ni mtu?
maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, na washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao
Hawatishi.
hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu alipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii,
Kwa hiyo ni lazima kutii.
si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahiliye hofu hofu, astahiliye heshima heshima.
Unapomuasi hapo, unapokataa kutii maagizo ya mwenye mamlaka, huwa unashindana na agizo la Mungu. Unashindana na agizo la Mungu. Na leo kuna watu wameshindana na maagizo mengi ya Mungu. Na kwa sababu unashindana na agizo la Mungu, utapata hukumu. Hakuna dhambi na uasi wowote ulienda bila kuadhibiwa au kuhukumiwa, kulingana na Waebrania sura ile ya pili mstari wa pili, wa kwanza mpaka wa pili. Kila dhambi na uasi ulipata ujira wa haki. Sisi je, tutapataje kupona sipojali wokovu mkuu namna hii? Sasa Biblia inasema wale wanaotawala huwa hawatishi watu.
Sababu ya matendo mema wanayofanya, hapana, ila wanatisha watu waovu, wezi, majambazi, wale watu ambao hawafuati taratibu, ndio serikali au mamlaka zinawatisha. Ndio maana nasema mtawala huwa hachukui upanga bure. Upanga manake ni ile hukumu, hachukuiga upanga bure. Kwa hiyo nataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake. Unajua, tunapokuwa tunatenda matendo mema, polisi huwa tunawaona kama rafiki zetu, lakini unapotenda mabaya, polisi utamuona ni adui. Na saa zingine unaweza ukakimbia hata yeye hajakwambia anataka kukamata, yaani ukamuona tu ukaanza kula mita 200. Kwa hiyo anajua huyu ni mhalifu, anakufukuza na kupata, lakini alikuwa anapita tu. Lakini kwa sababu wewe una hisia mbaya ndani yako, unahisi huyu anataka kunikamata, lakini wala hana hata habari ya kukamata, yeye anapita tu. Sasa Biblia inasema unataka usimwogope mwenye mamlaka, tenda mema. Ukitenda mabaya atachukua upanga. Lakini nasema hatutii tu kwa sababu ya kuogopa upanga, lakini kwa ajili ya dhamiri. Dhamiri. Waraka wa kwanza wa Yohana unasema hivi, mioyo yetu isipotuhukumu huwa tunakuwa na ujasiri mbele za Mungu. Maana dhamiri zetu zisipotuhukumu tunakuwa na ujasiri mbele za Mungu. Kwa hiyo saa zingine tunakuwa tunatenda mabaya alafu tunasikia dhamiri zinatuchoma. Kwa hiyo kutii ni lazima. Sasa nasema wapeni watu wote haki zao. Mtu wa kodi apewe kodi, ni mtumishi wa Mungu. Sasa mimi nikuulize, wale watu wa TRA wakija nyumbani kwako kwenye mahesabu pale, unawaona kama maadui au unaona kwamba watumishi wa Mungu wamekuja? Wewe wakija kwako unawaona kama maadui wameingia au unaona kwamba watu wa dunia wameingia? Hao ni watumishi wa Mungu, pamoja wanavuta sigara hata humo ndani ya nyumba yako. Hao ni watumishi wa Mungu. Sasa mimi niwaulize, kama hawa wa TRA ni watumishi wa Mungu, ukishindana nao unashindana na agizo la Mungu. Hivi ukishindana na watu kama sisi tuliopakwa mafuta, adhabu yako inaweza kuwaje? Hawa ni watumishi wa Mungu. Wale TRA, wale polisi, wakuu wa magereza wale ni watumishi wa Mungu. OCD, mkuu wa wilaya, katibu kata, mwenyekiti wa kitongoji, mjumbe wa nyumba kumi kumi. Tatizo kwamba hatujajifunza kuelewa. Tunadhani watumishi wa Mungu wanapatikana kanisani tu. Wako kila mahala ulipo. Anaposema watu waamke saa 12, unaamka saa ngapi? Wale wa mabosi wenu wale wote, wale ingawa wengine ni walevi, wale ni watumishi wa Mungu wote wale. Maana Biblia inasemaje? Kila mfanyalo mfanyeni kwa moyo, maana mnamtumikia Bwana. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Hao wote wamepewa uwakili tu. Maduka yote haya ya Tarime yote ni ya Mungu. Mahoteli yote ni ya Mungu. Masoko yote ni ya Mungu. Wale wote ambao wanafanya kazi ile wanafanya tu kwa niaba. Na ndio maana wakifa hakuondoki na kitu. Sasa wangapi hapa mnafanya kuelewa hata mlipoajiriwa, unajua umeajiriwa na mtumishi wa Mungu. Mnafanya fujo, mnaleta vituko kwenye kazi za watu, mnaiba, mnafanya mambo ya aibu. Kanuni za kunyenyekea mamlaka hapa duniani zipo kwenye makundi mane. Kundi la kwanza, kodi kwa anayestahili kodi. Hilo ni kundi la kwanza. Kodi kwa anayestahili kodi. Namba 2, ushuru kwa anayestahili ushuru. Wale watu wanapita hapa, umepaki hata gari shilingi 1000 unawatukana. Ninyi kazi yenu kukusanya kodi kodi tu hapa. Hata una adabu kabisa wewe. Mtumishi wa Mungu anakwambia toa 1000, wewe unamwambia wewe kazi yako kusanya vikodi kodi hapa, tuona vitakufikisha wapi? Unatukana watumishi wa Mungu. Namba 3, heshima kwa anayestahili heshima. Mzazi wako, mwalimu mkuu wako, mkurugenzi wako, mkuu wa magereza apewe heshima, lakini hofu kwa anayestahili hofu. Lazima tuheshimu rais wetu wa Tanzania kwa hofu nyingi. Mungu amemweka, ingawa anaweza kuonekana ni mama, lakini ndiyo Mungu amemweka, yeye mwenyewe amemweka. Sisi kazi yetu ni kumpa hofu. Baba mzazi wako mpe hofu, anastahili. Mchungaji wako anastahili hofu. Kwa hiyo unaweza kuona Lakini nikuulize swali, je, kwenye maeneo ya watumishi wake na mwana wake hawakutumwa mbele kwenye shamba ili kumwakilisha kabla hajaja? Wale wawakilishi na mwana wake, je, hawakutumwa kuwakilisha mwenye shamba? Hebu tuangalie tena mfano mwingine katika Luka 20 mstari wa 9 mpaka 16. Huu unaelezea juu ya mamlaka wakilishi ya Mungu. Tunaona Mungu mwenyewe anakuja kuchukua matunda ya shamba lake. Mungu hakuja kuchukua matunda ya shamba lake kwa wakati wake, baada ya kuwapangisha wale wakulima wa shamba. Mara tatu alituma wao watumishi wake, mara ya nne akatuma mtoto wake wa pekee. Hao wote walikuwa wawakilishi wa mamlaka ya Mungu, na Mungu alitaka kuona kama hao wakulima kama wangeweza kunyenyekea wale wawakilishi wa mamlaka yake. Alikuwa anazungumza Mungu mwenyewe, kuna muhusu Mungu mwenyewe. Aliweka shamba lake la mzabibu, akapangisha wakulima taifa la Israeli, akaenda mbali kukaa muda mrefu, akawa anatuma wajumbe, manabii wake waende watoe matunda, maana Biblia inasema zaeni matunda yanayopasa toba. Anakuja anaangalia, akija wale watu wanampiga, wanamuua. Anatuma mwingine, wajumbe wanampiga, wakamfedhehesha, wakamdharau. Akatuma watatu, nao akawatenda mabaya. Mwisho akasema basi tamtuma mwanawe wangu wa pekee ambaye ninajua huyu watamheshimu. Lakini wale wakulima walipomwona akasemaje? Huyu ni mrithi, tumuue, alafu shamba liwe letu. Nia mbaya. Sasa Bwana anauliza, huyu mwenye shamba akija atawafanyaje wale wapangishaji wa shamba? Biblia inasema atawakata vipande vipande na lile shamba atampa mtu mwingine. Sasa Israeli tunajua mambo yaliyowapata mwaka 70 AD baada ya Yesu kuondoka. Alipokuwa anapita kwenye lile hekalu lililojengwa na Herode, lile la mwisho, maana sasa lile hekalu la Sulemani lilibomolewa na wakati ule wa Babeli, lakini pia hekalu la pili lilijengwa na Herode, Herode mkuu. Sasa lile hekalu ambalo ndilo unaona wana wa Israeli walipoona msingi wake wakati wametoka utumwani, wengine walifurahi sana walipoona jinsi lile hekalu lilivyokuwa limejengwa kwa umaridadi, wakafurahi wakapiga vigeregere. Lakini wale walioona hekalu la kwanza la Sulemani wakalia sana, maana halikuwa vinafanana kabisa. Sasa ile hekalu la Herode alilolijenga, hili ambalo ni Zerubabeli walilijenga, hili hekalu lilikuwa zuri sana. Sasa wanafunzi wake wakaenda kumwonyesha fahari yake, akawaambiaje? Halitabaki jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Wakamuuliza itakuwaje? Kawaambie katika siku zijazo litabomolewa hili, hakuna jiwe litabaki. Sasa ule unabii ulitimia mwaka 70 AD baada ya Yesu kuondoka, baada ya Yesu Kristo kuzaliwa. Alipoondoka mwaka 70, mfalme Tito alikuja akaivamia Israeli, akaifusuru, akawateka, wakauawa Wayahudi sana, walikatwa katwa vipande, maana walikata kata wale, walipinga sana wale wawakilishi wa mamlaka ya Mungu, manabii. Lakini wakamua na Yesu mwana wake akaleta jeshi likawakata vipande vipande. Lile taifa likateketezwa na lile hekalu likateketezwa, mpaka leo hakuna jiwe lilibaki juu ya jiwe. Wale wakachukuliwa wakapelekwa utumwani mpaka leo. Alafu pale palipokuwa na hekalu likajengwa msikiti mkubwa ambao unaitwa The Dome of the Rock, na msikiti ule mpaka leo uko mahala pale. Wayahudi leo wanaabudu kwenye ukuta wa magharibi. Kuna ukuta mmoja ambapo huwa wanaenda kupeleka shida zao. Yaani nyuma pale kuna ukuta mkubwa sana umejengwa pale, ulikuwa unazunguka lile hekalu. Sasa wakwenda kule hawawezi kwenda kwa sababu ile Yerusalemu unapoisikia inakaliwa na makabila mbalimbali pale duniani. Eneo yote ambayo Yesu alisulubiwa. Mahala pale kulipokuwa na Herode wanakaa kule, hata kule kwenye mlima wa Mizeituni kule wanaishi Waarabu. Wanakaa maeneo yote pale kulikuwa na hekalu lile la Sulemani ndipo wanapoishi. Kwa hiyo Waisraeli hao wanaishi Yerusalemu mpya huku. Kwa hiyo Wayahudi hawana mahala pa kuabudu mpaka leo, hekalu halipo, wanaenda kwenye ukuta, wanapeleka shida zao pale, wanaomba pale, lakini kule nyuma ibada za sanamu zinaendelea kwenye hekalu pale.
Na hawawezi kubomoa pale. Na wakibomoa, na kuambia hivi, dunia itawaka moto. Kwa sababu kwa ndugu zetu Waislamu, mahala pale palipo na ule msikiti ni mahala patatu katika mahala patakatifu. Mahala pa kwanza patakatifu kwanza ni Maka. Mahala pa pili ni Madina alipozaliwa Mtume Muhammad. Mahala pa tatu ni hapo kwenye hilo msikiti huo ambao unaitwa The Dome of the Rock au unaitwa msikiti wa Aqsa. Hapo ndipo Mtume Muhammad alipaa saa 8 ya usiku na farasi mweusi kwenda kupokea Qur'ani. Kwa hiyo pale ukipagusa umegusa mioyo ya Waislamu. Kwa hiyo wale wa ndugu zetu Wayahudi wanapamezea tu mate na hawawezi kufanya chochote. Wanapangalia tu. Watarudi lini kujenga lile hekalu ili baada iendelee? Hawana njia. Walionywa hawakusikia, walikatwa katwa vipande. Hawakusikia mamlaka wakilishi ambaye ilikuwa ni mwakilishi wa Mungu. Manabii walikuja kwao wakawatenda jeuri, lakini mwana wa Mungu kaja Yesu, wakamtenda jeuri. Kwa hiyo wale ambao wamewekwa na Mungu kwenye mamlaka mbalimbali wanatakiwa kuyatumia haya mamlaka ya Mungu kwa niaba yake. Haleluya. Mamlaka zote zimewekwa na Mungu, zinatakiwa zinyenyekewe na watu. Kama kweli tutajifunza namna kutii Mungu, hatutakuwa na tatizo kukubali na kuwatambua wale wote ambao Mungu ameweka kuwa na mamlaka juu yetu. Lakini kama tutakuwa tunatambua tu mamlaka inayotoka kwa Mungu moja kwa moja, basi tutakuwa na uwezekano mkubwa wa kuvunja zaidi ya nusu ya mamlaka ya Mungu ambayo tunakutana nayo. Hakuna tofauti ya kuchagua kati ya mamlaka ya moja kwa moja ya Mungu na mamlaka wakilishi kutoka kwa Mungu. Hakuna nafasi. Unavyowatii wale wawakilishi wa Mungu ndivyo unavyotii Mungu mwenyewe. Mungu atusaidie sana na atufungue macho. Nataka nimalize kusema hivi. Hakuna kitu kinachoweza kuzidi mamlaka. Kwa sababu kama hakuna mamlaka, hakuna kitu kitafanyika. Hakuna kitu kitafanyika. Hata serikali haiwezi kufanya chochote bila mamlaka. Na ndio maana unaona saa zingine waasi wanapokuwa wanaongezeka hata katika nchi, unaona serikali inatuma maaskari. Wanavaa na makofia na vyuma na kila kitu na magari ya washawasha, na wanaingia na virungu na bunduki kwa yeyote akizidi kufanya ambacho kinavuka kuleta hatari, risasi ya moto inafanya kazi. Ndio nasikia wanasemaje, serikali imetumia mamlaka kupita kiasi, imeua watu 30. Kwa nini? Walikuwa wanafanya fujo na wengine walikuwa wanataka kuua maaskari. Sasa askari hawezi kubali kufa na wakati ana bunduki, anakufyeka kichwa chako. Kwa hiyo tuelewe, katika nyumba ya Mungu kuna serikali imara zaidi kuliko hiyo ya hapa duniani. Maana serikali ya hapa kanisani mtawala wake ni Yesu Kristo, na yeye anatawala kwa fimbo ya chuma. Simama mahali ulipo. Nguvu za kimwili hazitatusaidia. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninaliweka kanisa lako hili, watu wa thamani sana ambao umewafia, umetoa uhai wako kwa ajili yao. Mungu wasaidie, Bwana wasaidie. Roho ya kurudi nyuma, Bwana, kwa jina la Yesu na iamuru ihame ndani ya kanisa. Yale mapepo na roho za dunia na ule udanganyifu mkubwa ambao leo shetani anauleta ndani ya mioyo ya watu, Bwana iondoe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ponya watu wako Bwana, ponya katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Amen. Hapa niseme nanyi kidogo.